Welcome to the program. Our sign language interpreter at the bottom end of your screen is Meresha Owiti. President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto have ruled out the possibility of any dialogue over reforms in the electoral body unless it happens within parliament. Speaking during their tour of Mandera County today, the two accused Raila Odinga of using Kenyans to try and achieve his own political ambitions. Ruto expressly blamed Raila for the bloodshed and violence witnessed during anti-IEBC demos. KTN's Duncan Khaemba begins our broadcast tonight.
The presidency was in Mandera County for the groundbreaking of Wargadud Airport and launching the upgrading works for the Bambo Ram Road to bitumen standard in his maiden visit to the area since taking charge in 2013. And here it was an opportunity to respond to the opposition.
Moi alifanya sijui IPPG, kwa nini wewe unakataa? Mimi nasema hivi, jameni, tuwe wanafunzi wa historia, si ni kweli? Tujue ya kwamba wakati Rais Moi alikuwa anatawala, alikuwa anatawala akitumia katiba ya zamani, katiba ambayo ilikuwa imempatia nguvu kama rais ya kuteua wale ambao watasimamia uchaguzi.
The president took a swipe at CORD leaders whom he accused of polarizing the country.
Kila siku kuona watoto wetu wakiumia na tear gas na wazee wetu wakikaa kwa lami. Wazee mimi naheshimu. Sasa hii ni shida, ni balaa. Hata mimi nasikia mbaya. Si ni kweli? Hata wewe ukienda uone mzee rika ya baba yako ati amelala kwa barabara na si na anapiga filimbi. Sasa hiyo ni aibu jameni.
How much bloodshed does our friend want, or how much destruction of property, or how much chaos does he want to cause so that he can get whatever he's looking for in this country? We want to tell him we are saying no to radicalization of our country. We are saying no to violence.
The government is categorical that it will not allow lawlessness to prevail under the guise of democracy.
Hakuna haja ya kuumiza mwananchi wa kawaida kwa sababu ya siasa duni, kwanza wakati katiba imekupatia njia.
Wabunge wetu wako tayari kuketi chini tufanye mazungumzo vile tutafanya uchaguzi mwaka ujao. Yale ambayo hatukubali ni kwamba wanaleta wananchi barabarani, kunatokea umwagikaji wa damu, kunatokea uharibifu wa mali.
The two Jubilee principals later inspected the construction of Elwak Wargadud Road in Mandera South. On Friday, the two will troop to Wajir County before wrapping their three-day visit in Northeastern region on Saturday by touring Garissa County. Duncan Khaemba, KTN News.